Chama cha Uzalendo kimefikia makubaliano ya kuunda muungano na chama cha Wiper cha Kalonzo Musyoka kama njia moja ya kudumisha umoja katika jamii ya Wakamba. Kinara wa chama cha CCU Wavinya Ndeti ametangaza kuunga mkono wa Kalonzo kwenye azma yake ya kuwania urais, huku Kalonzo naye akidokeza kumuunga mkono Wavinya kwenye azma yake ya ugavana katika kaunti ya Machakos katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Kivumbi cha kisiasa kinatazamiwa kushuhudiwa katika kaunti ya Machakos baada ya chama cha Wiper kutangaza kuunga mkono kinara wa chama cha Uzalendo Wavinya Ndeti ya kuwania ugavana wa kaunti ya Machakos. Hii ni baada ya vyama vyote viwili kukubaliana kuunda muungano wa kisiasa. Wavinya ametangaza kwamba vilevile ataunga azimio la Kalonzo Musyoka katika kuwania wadhifa wake wa urais kupitia muungano wa NASA kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kwenye hafla iliyohudhuriwa na viongozi kutoka Ukambani, Wavinya alieleza kwamba muungano huo unalenga kuunganisha jamii za Wakamba.
Waswahili husema umoja ni nguvu, utengano ni nini? Udhaifu. Na nataka kuhakikishia Wakenya wote, hamtaona Ukambani kama umegawanyika tena. Sisi kama Wakamba tutakuwa kitu kimoja na tutaongea na sauti moja. Kwa sababu vile mnaona sisi tuko na karibu 2.5 million votes katika hii nchi ya Kenya. Kwa hivyo as a community we are also not there to be underrated.
Kalonzo alipongeza muungano huo na vilevile kutangaza kuunga mkono Wavinya.
Mgombea mwenza anaitwa Mheshimiwa Peter Mathuki. Wamenieleza kwamba wao wawili wameamua kufanya kazi kama kitu kimoja, na hata wakishinda uchaguzi, na tunaombea kila laheri, serikali yao wataishia 50-50.
Katibu mkuu wa Wiper Hassan Omar alisema kwamba kanda mashariki itasalia kuwa ngome ya mrengo wa upinzani NASA na kuwa hawatakubali vyama ambavyo vinashirikiana na chama cha Jubilee.
This master talk by CCU and other affiliates that are affiliated to NASA locks out Jubilee totally from the Lower Eastern region. You will realize that by all intents and purposes, the Chap Chap thing is actually a Jubilee affiliate.
Viongozi hao waliwaonya wana Jubilee na kusema kwamba watafanya kila wawezalo kuwabwaga kwenye uchaguzi mkuu ujao.
And you do realize we are deeply and strongly committed to nothing less than a NASA coalition removing the ineptitude of the Jubilee government in the next 124 to 25 days. Every day you see that countdown. That countdown is not meant for us. It is meant to remind Uhuru Kenyatta and William Ruto that their days are numbered.
Rais wa Jamhuri alikuja, tukapatiwa picha pale ya Dubai in Machakos. Tuliahidiwa maji katika kila nyumba ya mfereji, mfereji kila nyumba. Sawa. Kwa hivyo
Wakaeka mtoto mdogo akishawa bana, that was wrong.
kuang'oa fisadi itakuwa ni jukumu lenye umuhimu zaidi.
Kalonzo aliwahakikishia wanachama na wafuasi wa NASA kuwa hatang'atuka kwenye muungano huo. Matamshi ya Kalonzo yaliungwa mkono na seneta wa Kitui ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha Wiper David Musila.
As you always see, mi nasemaga hakuna option 1, option 1 Kalonzo, option 2 Kalonzo, option 3 Kalonzo, option 4 Kalonzo, option 5 Kalonzo, to infinity Kalonzo.
Kwa hivyo hata kama ni yapi ambayo yanakuhusu wewe, uwe na uadilifu wa kusema. Sifiche fiche mengine chini ya meza na mengine juu ya meza. Mimi nimeamua kwamba Wakenya wanisome tu kama kioo. Hilo naniona ni vile tane, ndivyo nilivyo.
Wavinya amekuwa mbioni kutafuta uungwaji mkono wa kisiasa kutoka chama cha Wiper ili aweze kumbwaga gavana wa sasa Alfred Mutua, huku akipinga madai kuwa amekihama chama chake. Alisema kuwa CCU kitatua wagombea wa wadhifa mbalimbali ila tu nafasi ya urais aliyosema ataunga Kalonzo. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.